Karibu katika ukurasa wako wa www.afyaborakipatoimara.com. Mbele yako ni professional business coach, business mentor and trainer Mbaraka Mbwambo. Leo tutajifunza ni mambo gani magumu ambayo yanaweza kukutokea wewe ambaye umechukua hatua za kuanza biashara ya network marketing. Ziko sintofahamu nyingi sana ambazo watu wanazisema katika zile ambazo zinasema kuwa leta mtu uweze kupata pesa. Kabla ya kwenda hapo, ningependa nikupe mafunzo ambayo yatakupa katika eneo hili utawala na kuweza kuijua biashara ya network marketing inajengwa vipi. Kwanza lazima ujue sifa za kuweza kujiunga katika kampuni bora unayotaka kufanya nayo kazi. Sifa ya kwanza, uhalisia wa kampuni na namna ilivyoingia katika nchi yako. Je, hiyo kampuni unayotaka kufanya nayo kazi ya biashara ya network marketing imeingia katika nchi yako mwaka gani na imeanza katika eneo gani kama misingi yake ya kuanza katika kufanya distribution? Kwa mfano, unafanya kazi na kampuni ambayo imeanzia maybe Jamaica na imeweka makao makuu yake Jamaica na imeanza biashara yake pengine katika mji wa Jamaica. Maana yake kwa Tanzania ni tawi tu dogo. Au unafanya kazi na kampuni ambayo imeanzia Afrika, let's say imeanzia Kenya, ambayo kwa Tanzania ina makao yake na system katika biashara inatengenezwa hapo. Maana yake ni kwamba distribution line zinafanyika hapo, supply ya products zinafanyika hapo, pamoja na calculation za malipo zinafanyika hapo. Hii ni nukta ya kwanza. Na nukta ya pili ni variety of the products, exclusiveness and normal products. Jinsi gani makundi ya bidhaa yanavyoweza kugawanyika katika hiyo kampuni na hiyo biashara. Je, mna bidhaa ambazo zinawafaa watu fulani tu kwenye maisha ama kuna bidhaa ambazo zinawafaa watu fulani tu? Ni lazima kuwe kuna mgawanyiko hapo, balance ya biashara, bidhaa za watu wa kawaida na bidhaa ambazo ni exclusive. Baada ya hapo, kitu cha tatu cha umuhimu ni je, kampuni hii inatoa zaidi wasaa au inatoa kipaumbele kwa kundi fulani la watu? Inapendelea zaidi wanawake au wanaume? Inapendelea zaidi vijana ama watu wazima? Maana yake kampuni inatakiwa iweze kubalance makundi yote hayo na kusiwe kuna upendeleo wowote ambao unaweza ukatokea. Na nukta nambari 4 ni jinsi gani kampuni inavyoweza kutoa watu wenye mafanikio katika nchi yako husika. Kwa mfano, kampuni hiyo kwa Tanzania imetoa washindi wangapi wa hizo incentive ambazo zinatangazwa? Na moja katika incentive kwenye network marketing ni kushinda safari za nje ya nchi, ni kushinda safari, ni kushinda gari, lakini na mtu au watu kuweza kushinda nyumba, ambazo hizo ni incentive baadhi ambazo zinazowekwa katika kampuni za network marketing. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi ambayo katika msingi wa awali wewe unatakiwa uweze kuyajua. Then tunakwenda sasa ugumu wa kuifanya biashara ya network marketing. Iko hivi, network marketing sio aina ya biashara ambayo inakwambia leta mtu upate pesa. Ikiwa unafanya kitu cha namna hiyo, wewe upo kwenye upatu, na hiyo sio network marketing. Network marketing maana yake unajenga kama mtandao fulani, unafahamiana na fulani, unafahamiana na fulani ndani ya mkoa na nje ya mkoa wako, ndani ya nchi na nje ya nchi. Then hawa watu wote wanapewa thamani katika ule mtandao kwa kusupply zile product. Hiyo system inayotengenezwa hapo, wote mnalipwa katika mfumo wa gawio au bonus incentive. Hiyo ndio system ya network marketing. Sio biashara ambayo inakuhusu wewe uweze kuleta mtu upate pesa. No. Biashara ya network marketing mzuri, leta mtu mfundishe apate pesa na wewe utapata pesa kwa kupitia distribution ya usambazaji wa bidhaa zinazotoka. Hilo ni eneo la kwanza. Na eneo la pili ambalo linaweza likafanya biashara yako ya network marketing zaidi kuwa ni ngumu ni wewe kushindwa kufundishika. Hapa tunasema hivi, submit yourself 100% to be coachable. Jiweke kwa 100% uweze kuwa ni mtu ambaye unaweza kufundishika. Watu wengi wanafeli katika tasnia hii ya biashara ya network marketing kwa sababu hawajajiweka katika 100% kuweza kufundishika. Ni watu ambao wanataka kufanya biashara kwa kutumia akili zao. Katika hii biashara kuna kitu kinaitwa system. Ni lazima ufate mfumo uko tayari ambao unatakiwa wewe uweze kufuata. Namba 3, hii ni gratification, slow gratification, kuchelewa kupata mafanikio. Kwa nini? Unapoanza biashara ya network marketing, kwanza unaanza katika loading phase, ambayo hii tunaita learning season. Utajifunza hapo. Then unakuja trying, utajaribu, then utakuja doing, utafanya. Kwa hivyo hauwezi ukaingia kwenye biashara ya network marketing bupu vapu pupu papu pachi ukapata pesa nyingi, haiwezekani. Ni lazima uweze kujifunza mambo ya msingi hatua kwa ngazi ili uweze kuelewa, na baada ya hapo ndipo utakapoweza kuwa na mafanikio makubwa.
Maana yake decide to go pro. Anza kuwa ni mtaalam katika kuifanya biashara. Inatakiwa ifike mahali upate matokeo kwa wewe kuweza kuwafundisha watu namna bora ya kuweza kuifanya biashara. Leo tumeweza kudiscuss mambo haya machache. Ni mambo gani ya msingi unapaswa kuyazingatia kuchagua kampuni bora ya network marketing, na mambo gani ambayo unapaswa uyazingatie wewe ili usiweze kushindwa kuifanya biashara ya network marketing. Nguzo, be 100% coachable, kuwa ni mtu ambaye unafundishika kwa 100%. Na ndo hapa katika msemo unaosema kwamba personal development is the key element for the success of your network marketing business. Jinsi ya kuweza kujiendeleza binafsi katika kujifunza uongozi, leadership, kujifunza sales, kujifunza namna ya kufanya mauzo, marketing, jinsi ya kutangaza vitu, na hapo ndipo unapoweza kutengeneza mafanikio katika hii biashara ya network marketing. Mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni professional business coach, business trainer, lakini bila kusahau ni international networker. Na wasaidia watu kama wewe kuweza kujitengenezea pesa nyingi sana katika muda wao wa ziada bila kuathiri shughuli zao wanazozifanya. Kwa kupata mengi zaidi ya haya, endelea kutembelea katika ukurasa huu wa www.afyaborakipatoimara.com. Niko tayari kukusaidia na kukufundisha namna gani ya kuifanya biashara hii kwa mtaji wa kuanzia 135,000, 155,000 ili uweze kuifanya biashara hii hapa Tanzania, lakini hata nje ya Tanzania. Karibu sana na hongera kwa kugusa ukurasa huu. Tunasema hivi: amua, jiamini, anza. Wewe ni mshindi wa maisha yako. Asante.